Karibu ndugu mtazamaji wa TBC1 katika kipindi cha Tanzania Mpya, kipindi ambacho dhima yake ni kukuelimisha wewe ndugu mtazamaji juu ya dhana pana ya uzalendo. Kipindi cha leo tunakwenda kuangalia ni kwa namna gani ambavyo uzalendo umetamalaki katika Chuo Kikuu cha Kilimo cha Kumbukumbu ya Edward Moringe Sokoine ambacho kiko katika manispaa ya Morogoro. Huu ni mfululizo wa vipindi kadhaa ambavyo vinalenga katika kukuletea taarifa sahihi wewe ndugu mtazamaji, hususan mzalendo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, juu ya kile ambacho kinafanyika katika chuo kikuu hapa. Kumbuka majukumu makuu matatu ya Chuo Kikuu cha Kilimo cha Kumbukumbu ya Edward Moringe Sokoine ni pamoja, kwanza ni kufundisha, lakini jukumu la pili ni kufanya utafiti na jukumu la tatu ni kuweza kutoa ushauri wa kitaalamu. Sasa yawezekana kuna tafiti zimefanyika hapa wewe hujazipata, na inawezekana kabisa kwa sababu hujazipata ukadhani ni kwamba hazifanyiki. Lakini pili, yawezekana una uhitaji wa kupata maelekezo ya kitaalamu kwa maana ya consultants kutoka kwa wataalamu wa kilimo ambao wako hapa, lakini pia hujui utawapata namna gani. Lakini vile vile yawezekana ukawa na wewe ni mzazi, ukawa na mtoto, ukawa na ndugu yako ambaye anataka aje asome katika Chuo Kikuu cha Sokoine. Yawezekana vile vile taratibu zake huzifahamu sana. Sasa leo ni moja kati ya nafasi nzuri sana za kuweza kujua mambo mengi yanayofanyika katika Chuo Kikuu cha Sokoine. Na hapa nitakuwa na wageni wawili ambao nitafanya nao mahojiano katika kipindi hiki. Kwanza kabisa nitaanza na Profesa Maulidi Mwatawala ambaye yeye ni naibu makamu mkuu wa chuo akishughulika na taaluma. Lakini baadaye hapa atakuja Dr. Ramadhani Majubwa ambaye yeye ni mratibu anayehusika na uratibu wa mashamba yote ya mafunzo, kwa Kiingereza sema kwamba model farm, katika lengo la kuona kwamba wanafunzi wanaosoma hapa wanaweza kupata mafunzo mazuri, taaluma nzuri na elimu nzuri juu ya kilimo, mifugo, uvuvi pamoja na misitu. Basi kuna mashamba darasa, mashamba huko hakika yanaendeshwa kitaalamu ili wanapotoka hapa wawe wameiva kabisa. Moja kwa moja tunakwenda kuanza kipindi chetu hapa na nimkaribisha hapa Profesa Maulidi Mwatawala tuweze kuanza. Profesa, la kwanza kabisa ambalo watazamaji wangependa kulifahamu, kwanza niwe mwenyewe, labda historia yako fupi kabla ya kufika hapa, umepita wapi? Na ukishawaeleza, kwa sababu tu ni jambo fupi, waeleze watazamaji nini sera ya Chuo Kikuu cha Sokoine katika mashamba ya mfano, katika kuona kwamba mnatoa elimu nzuri kutokana na mfano wa kile ambacho mnakizungumza katika theory.
Asante. Kama nilivyotambulishwa, mimi naitwa Profesa Maulid Mwatawala, ni naibu makamu mkuu wa chuo upande wa taaluma katika Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo, na safari yangu ya miaka mingi ya taaluma na ya kazi imekuwa hapa hapa Chuo Kikuu cha Sokoine cha taaluma cha Kilimo, kwa maana kwamba nimefanya shahada ya awali, shahada ya umahiri na shahada ya ubobevu hapa hapa katika Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo, na baadaye kuajiriwa na kufanya kazi kwanza kama mhadhiri mwandamizi, na nikaenda mpaka nikaja kuwa profesa. Lakini pia nikapitia katika ngazi za utawala nikiwa nimeanzia kama mkuu wa idara, baadaye nikawa rasi wa ndaki wa kilimo, yani principal wa College of Agriculture, na baadaye nikawa naibu wa makamu mkuu wa chuo, na hivi vyote vimetokea ndani ya chuo kikuu hiki cha Sokoine cha Kilimo. Kwa hiyo historia yangu ya miaka mingi ni ya hapa hapa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo.
Asante sana Profesa, kwa kweli jambo hilo limenigusa sana kuona kwamba kumbe hata shahada yako ya awali umeipata hapa. Vema, kwa hiyo wewe una historia na chuo hiki.
Ya, na historia ya miaka yote ya kazi.
Vema kabisa. Basi itakuwa ni vizuri sana kwa sababu sasa hivi kizazi cha leo kingi cha watu wenye miaka 30, 40 hawana taarifa nzuri za historia. Kwanza umeingia mwaka gani hapo ukiwa ni mwaka wa kwanza na ukaweza kuhitimu shahada yako ya kwanza? Lakini pili, ambalo swali linafuatana na hilo, hali ilikuwaje kipindi hicho wakati chuo hiki ama kinaanza au kabla ilipokuwa ni kitivo ya kinachohusika na misitu na kilimo cha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam?
Ya, nimeingia shahada ya kwanza mwaka 92. Nilifanya shahada ya kwanza ambayo nilihitimu mwaka 95. Nikajiunga na shahada ya pili ya umahiri ambayo nilifanya kuanzia mwaka 96 mpaka mwaka 98, na mwaka 2000 mwezi wa 12 nikaajiriwa rasmi na Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo kama mhadhiri msaidizi. Lakini pia nikaendelea na masomo kuanzia mwaka 2004 mpaka 2008 ambapo nikafanya sasa shahada ya ubobevu yani PhD na nikamaliza mwaka 2008. Lakini safari pia ilikuwa hivyo hivyo kwamba unapopanda kitaaluma vile vile unapanda katika ngazi za utendaji.
Kwa hiyo katika safari hiyo pia nilitoka kuanzia kule nilikokuwa mhadhiri msaidizi kutokana na kazi ninazozifanya mpaka nikafikia kuwa kwanza profesa mshiriki mwaka 2010 na baadaye kuwa profesa kamili mwaka 2017.
Asante sana Profesa, kwa kweli inatia moyo kuonyesha kwamba maisha yako yote ya usomi lakini hata maisha yako ya ajira yamekuwa katika Chuo Kikuu cha Sokoine. Sasa tuende moja kwa moja kwenye mada. Ni vema sasa ukawaeleza watazamaji wetu nini hasa msukumo wa Chuo Kikuu cha Sokoine ulipoamua kuanzisha haya mashamba ya mfano. Lakini ukiacha msukumo, ni mashamba haya sasa yanafanya jukumu gani katika kuona kwamba mnatekeleza jukumu lenu la msingi la kuweza kutoa taaluma?
Msukumo unaanzia na pale alipo baba wa taifa ambaye alikuwa rais wa Tanzania kwa kipindi hicho alipozindua chuo hiki mwaka 1984 mwezi wa 9, na katika hotuba wake wa uzinduzi alieleza kabisa kwamba hiki chuo kikuu kazi yake ni kutoa stadi za kilimo, na alisema kabisa kwamba jamii ya Watanzania haitakitathmini chuo hiki kwa machapisho ya kisayansi, na anafahamu kwamba tutafanya machapisho ya kisayansi, lakini Watanzania watatuangalia kwa jinsi gani tunavyobadilisha mazingira hasa ya kijijini kwa kutumia kilimo. Lakini kwenye ile hotuba alisema kabisa kwamba chuo hiki lazima kiwe na shamba. Ilikuwa ni sehemu ya hotuba kabisa kwamba hiki chuo lazima kiwe na shamba, na alisema kwa Kiingereza kwamba university must have a farm. Kwa hiyo kuanzia pale maana yake ilikuwa ni lazima tuweze kuenzi na kuishi mawazo yeye ambaye alikiasisi hiki chuo, alitamani kiweje, tuyavae maono yake na tuweze kuyatekeleza ili jamii ya Watanzania iweze kunufaika. Kwa hiyo ndo mwanzo wa kuanzisha ya mashamba. Lakini hapo awali ilikuwa na shamba kubwa moja au alikuwa hajatofautishwa. Tumekuwa na shamba ambalo lilikuwa likiitwa shamba kwa ujumla wake, ni kwa sababu lenyewe lilikuwa ni shamba la kibiashara, tunaliita commercial farm. Lakini ilipofika mwaka 2016 ikaonekana hapana, tutenganisha shughuli za commercial farm, lile shamba la biashara, na shamba la mafunzo ambalo ni model training farm, ambalo liwe pia la mfano. Kwa hiyo ilipofika mwaka 2017 mchakato ulipita wa kulianzisha shamba hili, na baraza la chuo mwaka 2018 walipitisha rasmi kuundwa kwa kitengo hiki cha shamba la mafunzo la mfano ambalo lina mratibu wake na watendaji wake wanao wa chini. Kwa maana hiyo limekuwa limerasimishwa rasmi katika masuala yote ya kiutendaji na kimaamuzi ya Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo.
Vema sana. Sasa twende kwenye jambo jingine ambalo linahusiana na haya mashamba, ili shamba la mfano. Ni kwa namna gani sasa chuo kimeweza kufaidika na kuanzishwa kwa shamba hili la mfano katika kuona kwamba wahitimu wa chuo hiki wanatoka wakiwa ni imara katika taaluma yao?
Kwa upande wa wahitimu wamenufaika kwa njia nyingi. Labda nianze kwanza, lilitengenezwaje? Hili shamba liliundwa kwanza na vitengo vikuu viwili, kitengo cha bustani ambako ndo hapa tulipo na kitengo cha mazao tunaita mchanganyiko, ambalo mwanzo lilikuwa ni shamba la miembe ambalo liko katika geti kuu unapoingia katika chuo kikuu. Kwa hiyo kule ni mazao mchanganyiko na huku kulikuwa ni kitengo cha bustani. Kitengo cha bustani kilikuwepo toka awali kwa miaka mingi, toka miaka 84, lakini kilikuwa na hali mbaya sana kwa sababu kilikuwa kimekosa tengeo kwa muda mrefu la bajeti kutokana tu na uhaba wa fedha. Kwa hiyo kaonekana busara kwamba ili tusiwe na hali kama hiyo, ni bora kukirasimisha katika mfumo wa vitengo vya chuo ili na chenyewe kiwe na tengeo la fedha, isiwe tu kwamba labda fedha zimebaki kidogo ndo zipelekwe kwenye shamba. Kwa hiyo baadaye kikaongezeka na kitengo cha upande wa mifugo ambako ni kule Magadu, ambako kwa kuna ng'ombe wa maziwa mwanzoni tuliwaingiza, tukaingiza kitengo cha mbuzi na baadaye tukaingiza kitengo cha ukuzaji wa viumbe maji, yani aquaculture, ambako kuna mabwawa kadhaa kule Magadu. Kwa hiyo kwa sasa hivi kuna vitengo hivi vitatu, cha kilimo cha bustani, kilimo cha upande wa mifugo, lakini pia na mazao mchanganyiko ambapo tunapaita main gate, yani kule gate kubwa. Sasa toka limeanzishwa tumekuwa tukienda na mikakati ya nchi kwamba tunaangalia nchi inaendaje na sisi tunaboresha hivyo, kwa sababu muhitimu wetu tunategemea akafanye kazi katika jamii na jamii inaongozwa na sera za kitaifa. Kwa hiyo nitoe tu mfano pale main gate au kitengo cha mazao mchanganyiko, ulipoanza msukumo kuhusu zao la korosho, sisi tukaweka ekari 6 za korosho kipindi kile kile, ili kwamba tuje kusaidia na sisi watakaohitaji miche katika ukanda huu wa katikati, Morogoro, labda Dodoma, maeneo ya Gairo na kadhalika, tuwasaidie. Lakini kukawa na msukumo kuhusu zao la miwa. Kwa hiyo na sisi tukaweka sehemu ya miwa ili tumfundishe pia mwanafunzi wetu aendane na kile kinachoendelea Katika kisera. Lakini pia mwaka jana kukawa na msukumo mkubwa wa chikichi, na yenyewe tukaweka ekari moja ya chikichi, na mwaka huu tutaongeza ekari ya pili ya chikichi ili na yenyewe iendane na msukumo wa nchi. Lakini juzi tumemwona Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa pale Dodoma akizindua mkakati mpana wa kuendeleza zao la zabibu, lakini labda ilikuwa ni maono yetu sisi. Miaka mitatu iliyopita tulikuwa tumeshaweka zabibu pale getini, tuna aina kama 7 ambazo tumekuwa tukizifanyia tathmini, tukitegemea labda zipo ambazo zitafaa katika ukanda huu wa kati ambao sisi tunaona kama hawana zao kuu la biashara, na kati ya haya tunayoyatafiti kama ni zabibu au chikichi au korosho, labda linaweza likafaa maeneo ya Kilosa, maeneo ya Gairo ambako ni yanalimwa zaidi mazao ya chakula na si mengi ya kibiashara. Lakini pia kwa kule upande wa Magadu, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alipokuwa anawaapisha mawaziri na kuwapa malengo mbalimbali, alielezea sana kuhusu tegemeo lake la kuona kwamba kunakuwa na watoto wa samaki. Sema sio vifaranga, sikumbuki neno alilotumia. Lakini nao labda tulipata maono kabla ile hotuba, sisi tulikuwa tumeshatengeneza ile hatchery, ile sehemu ya kutotoa vifaranga ambayo tumeanza kuitumia sasa hivi, ambayo tumeifunga kwenye shamba letu la Magadu, lengo likiwa ni kwamba na sisi tu ni sehemu ya kutoa vifaranga kwa wahitaji badala ya kuwa tu wazalishaji wa samaki ambao watu watakuja kuwanunua. Kwa tumekuwa tukienda hivyo na kuangalia mikakati ya nchi inaendaje, lakini tuna mazao mengine ambayo tunajua labda hayajaingia kwenye mikakati lakini kwenye soko yanakuwa. Kwa mfano, tuna zao linaloitwa makadamia. Mwaka jana tumepanda ekari moja na mwaka huu tutaongeza ekari nyingine, lakini lengo ni kuwa chanzo cha miche. Kuna msukumo mkubwa kwenye avocado, kuna ile avocado inaitwa Hass, parachichi la Hass. Mwaka jana pia tumepanda ekari moja na mwaka huu tutaongeza nyingine, lakini lengo sisi sio kuzalisha labda kuuza nje, ni mafunzo, lakini pia kuwa sehemu ya kuzalisha miche na mbegu ambayo watu wengi ndio watakuwa wakihitaji. Huko nyuma tumesukuma sana kwa sababu miembe mingi unayoiona huko mtaani nadhani chanzo chake ni cha SUA, na ndio maana mpaka huwa inaitwa labda miembe ya SUA, ni kwa sababu ya kutambua mchango wetu katika kusambaza miche ya miembe ambayo imetoka kwenye shamba hili ambalo tumesimama. Kwa upande wa michungwa, ndimu na malimao, nadhani sisi ndo tuna mkusanyiko mkubwa wa jamii za mazao hayo kuliko hata huko tulikoyatoa. Tunaambiwa yamepotea hapa Tanzania, lakini sisi tunayo, na kwa sababu ni ya kufundisha, unakuta tunakuwa na jamii zaidi ya 20 za ndimu, malimao na michungwa, kuanzia zile za kawaida kina Binti Mwajuma, kina Zanzibar, mpaka zile za kutoka nje kabisa kina Rio, kina Casa Grande, kuanzia hizo. Kwa hiyo tuna mkusanyiko mwingi mkubwa wa aina hizo za michungwa, kuanzia zile ambazo zinapatikana hapa kama Matombo Sweet, kama Zanzibar, kama Binti Mwajuma, na zile za kutoka nje kama Casa Grande, labda Valencia Late au Tahiti Lime kwa upande wa ndimu. Kwa hiyo huo ni mkusanyiko mkubwa ambao sisi tunao hapa. Tunatunza mkusanyiko mkubwa wa ndizi, tuna aina zaidi ya 20 pia za ndizi, zikiwemo za kawaida kama mzuzu, mtwike ambazo watu wanatumia, na hizo zinazotumika sasa hivi mpya kutoka ambazo zimezalishwa kwa njia ya kisasa kama Grand Nine, Jamaica na kadhalika. Kwa hiyo ni sehemu ndogo ya hekta 11.5, lakini ina mkusanyiko wa aina, yani anuwai kubwa zaidi ya mazao pengine kuliko sehemu nyingine kwa sasa kwa hapa Tanzania. Kwa hiyo tumekuwa tukienda hivyo, nashukuru.
Asante sana Profesa. Kwa kweli nashukuru kwa sababu yamekuwa ni maelezo ambayo yanajitosheleza kwamba aina zaidi ya 20 za ndizi. Inawezekana mtazamaji ukiambiwa hapa kuna aina zaidi ya 20 za ndizi, kwanza hata ukitajua huwezi ukazitambua, lakini hapa zipo. Inawezekana ukawa unakula ndizi huko hata aina yake hujui. Wewe unasemaga tu kwamba naomba nipe ile ndizi, lakini sasa hapa kwa sababu ni sehemu ambayo ni yenye taaluma, kuna aina tofauti tofauti zaidi ya 20 ya ndizi, lakini pia hapa ndipo penye mkusanyiko mkubwa kuliko sehemu yote Tanzania ya matunda jamii ya ndimu na machungwa. Ni wewe mwenyewe tu kupata habari, kama unataka kupata mbegu nzuri, unakuja hapa unaulizia mbegu ipi nzuri ya machungwa, unakwenda unalima kibiashara na kuweza kukupatia kipato kizuri zaidi. Profesa, twende kwenye eneo moja ambalo ni muhimu sana kwa chuo hiki. Umetuelezea kuhusu aina mbalimbali ya mazao ambayo mnalima hapa katika mashamba ya kufundishia. Nataka sasa tubainishe hapa kuna shahada ngapi za kilimo ambazo zinatolewa na shahada hizo zinakusudia kufanya kitu gani kwa hao wahitimu au zinakwenda kulinufaishaje taifa ili kuweza kunufaika na taaluma na wataalamu ambao wanazalishwa hapa.
Ya labda nisizihesabu moja kwa moja. Nianze na historia. Uhitaji wa mwanzo wakati kichuo kinaanzishwa na wakati nchi labda ndio imetoka kupata uhuru na miaka ya katikati pale, Ulikuwa ni uhitaji wa wataalamu wa kilimo wa ujumla, kwamba huwezi ukamfundisha mtu ambaye amebobea kitu kimoja ukampeleka kule kijijini ambako kuna watu wenye matatizo mengi. Ndio maana ikaanzishwa shahada ya kilimo ya kawaida tu ambayo iliitwa Bachelor of Science in Agriculture, na ilikuwepo na ya tiba ya mifugo na ya misitu. Zilikuwa shahada tatu ambazo kwa ujumla wake ziliunda kilimo. Kwa hiyo siku zilivyoenda kufikia miaka ya 90 kidogo ikaonekana kwamba sasa tunaweza kwenda kwenye kaji ubobevu kidogo, kwamba wale wataalamu wanaojua angalau kila kitu kidogo kidogo wakaweza kuisaidia jamii yetu, sasa tunaweza tukaanza kidogo kwenda kwenye ubobevu, yani kuspecialize. Kwa hiyo kutokana na shahada ile moja ya kilimo iliyokuwepo ikaunda kwanza shahada ya agronomia, ambao sasa kwa sababu ile shahada ya kilimo ilikuwa ni mazao na mifugo ndani yake na bado iko hivyo, tukatengeneza hiyo moja ambao hawa wanashughulika tu na mazao ya shambani ambayo inaitwa Bachelor of Science in Agronomy ikawepo. Lakini kipindi hicho ndo kikaja mwamko wa masuala ya kilimo cha bustani kama hiki ambacho ni horticulture, na kipindi hicho balozi wa Ufaransa aliyokuwepo Tanzania alikuwa na msukumo mkubwa sana kwenye masuala ya horticulture, na ndio chachu kubwa ya hizi maneno yote yanayoendelea kuhusu horticulture Tanzania nadhani alitokana na kipindi hicho ambacho chuo kikuu hiki kilikuwa kikifanya hizo kazi na kuanza kwa mara ya kwanza kuzalisha wataalamu wa shahada hiyo ya kilimo cha bustani au horticulture. Kwa hiyo ikazaliwa horticulture, lakini wenzetu wa upande wa mifugo wakaanzisha degree, I mean shahada ya animal science ikawa ni ya tatu. Lakini pia upande wa ugani ambao nao ilikuwa ni sehemu tu ile shahada ya kwanza, nao wakatengeneza shahada kwa ajili ya ugani, yani Bachelor of Science and Applied Agricultural Extension ikajitegemea. Lakini wenzetu wa uchumi kilimo, tulikuwa na kitengo cha uchumi kilimo ambacho kilikuwa ni sehemu ya College of Agriculture, wakaunda shule na wakaanza kutoa shahada kwa ajili ya uchumi kilimo na stadi za biashara. Kwa hiyo ikawa imetoa shahada tano kwa kipindi kile. Siku zinavyoenda tena ndani ya zile shahada nyingine bado zikameguka, wale wa sayansi ya wanyama animal science bado ikazaa tena shahada nyingine mbili. Wakatoa shahada ya ukuzaji wa viumbe maji ambao ni Bachelor of Science in Aquaculture, lakini pia wakatoa shahada nyingine inayoitwa ya ukuzaji wa nyanda za malisho, yani Bachelor of Science in Aquaculture. Kwa hiyo zikawa zimeongezeka hizo mbili zikafikia saba. Wale waliokuwa wamebaki kuisimamia au kuiratibu shahada ya kilimo ile Bachelor of Science in Agriculture General, nao ukatokea uhitaji. Alitembelea waziri wa kilimo, waziri wa elimu wakati huo, huyu waziri wa elimu wa sasa Mheshimiwa Joyce Ndalichako, akasema kwamba anatamani apate muhitimu ambaye huyu mafunzo yake yalifanyika shambani kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo tukaanzisha shahada ambayo wala sio Bachelor of Science bali ni Bachelor of Crop Production and Management. Yaani hawa watu kazi yao ni uzalishaji na usimamiaji wa ukuzaji mazao. Hii ni mpya na yenyewe ina mwaka mmoja. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba tuna shahada ambazo zinahusika na kilimo moja kwa moja karibu 8.
Asante sana Profesa, kwa kweli natia moyo especially kwenye hii ya mwisho uliotaja kwamba ya crop production and management, maanake huyu ni mtu wa shamba kweli kweli. Sasa twende katika kitengo kimoja kimoja kimoja. Kwa mfano umesema Bachelor of Science in Agriculture ambayo ni general sana. Hii ya mwisho umeelezea vizuri kwamba Bachelor of Crop Production and Management kwamba ni kutokana na mapendekezo ya Mheshimiwa Waziri wa Elimu kwamba anamtaka mtu. Hebu tuende kwenye mfano eneo ambalo limenivutia. Hili eneo la viumbe maji na malisho nyanda za malisho.
Nyanda za malisho ni vitu viwili.
Hapa ni kitu gani? Kwa sababu tumekwenda kule katika eneo lile, kweli eneo ambalo ni jipya na linavutia sana, na hata mtaalamu atuambia kwamba vijana wengi ambao wanahitimu pale wanakwenda kujiajiri wenyewe kwa kuanza kuzalisha mbegu za samaki. Hili likoje na potential yake kitaifa limesimamaje?
Asante ndugu mtangazaji. Labda pamoja na kuwa vimewekwa sehemu moja, lakini vitengo tofauti. Yaani viumbe maji, ukuzaji wa viumbe maji ni sehemu nyingine na nyanda za malisho ni sehemu nyingine. Tumeviweka kwa pamoja kwa sababu tu yale maji yanayotumika kwenye mabwawa na vyakula vinavyowekwa mle, mwisho wa siku tusivifungulie tu yale maji yakamwagika kwenda yakapotea. Kwa hiyo yanakaa jirani na sehemu ambayo tunaweka malisho ya nyama. Kwa hiyo wakifungua yale maji yakishakuwa yamechoka kutumika, yanamwagilia moja kwa moja yale malisho ya nyama, yani kwenye pasture. Kwa hiyo kwenye ukuzaji wa viumbe maji kama wanavyosema ni eneo jipya. Kwa hiyo hata Wizara yenyewe ya Kilimo na Mifugo na Uvuvi imetengeneza kitengo hicho maalum ambacho kina mkurugenzi anayeratibu shughuli hizo, lakini kinachovutia ni urahisi wa kuanzisha au ujasiriamali katika upande huo, kwa sababu unahitaji bwawa au unaweza ukatumia matenki ya plastiki kama mlioyaona kule, au vyombo mbalimbali ambavyo vinaweza vikatunza maji. Wengine wanatumia hata ndoo. Kuna mifumo mbalimbali ya utunzaji wa vyombo maji, na mtu akaweza kuzalisha au samaki. Changamoto kama unavyosema kubwa ilikuwa ni upatikanaji wa vifaranga, na sasa sisi tumejitahidi kwamba tuondoe changamoto hiyo kwa upande wa vifaranga, ambavyo tunatoa vifaranga kwa sasa. Tumeanza na vifaranga vya Sato, lakini tunafikiri hata Kambare nao tutoe vifaranga vyao. Kwa hiyo ni rahisi kwamba mtu atakuwa ananunua kama anavyoenda kununua vifaranga vya kuku, anaenda anafuga nyumbani, na kwenye samaki itakuwa ni hivyo. Kwa hiyo ni eneo ambalo kweli linakuja kwa kasi na wahitimu wake kama unavyosema, hata wale waliofunga zile mashine pale katika kindego chetu ni wahitimu wa hapa hapa ambao wameunda association yao, wameunda chama chao cha aquaculture, wahitimu aquaculture. Kwa hiyo hata tenda nao wanaomba kukiwa na kazi, na ile kazi iliyofanyika kule yote wametengeneza wao wanafunzi na chuo kimewalipa. Kwa hiyo chuo kimekuwa mteja wa wanafunzi wake wenyewe. Nashukuru.
Asante sana Profesa. Tunapoelekea mwishoni mwishoni mwa ngo ya kwanza, tuangalie eneo moja. Tumeambiwa kwamba hapo zamani sehemu kubwa ya wanafunzi walikuwa hawatumii muda mwingi sana shambani, na nadhani kama ulivyosema wakati kabla mapinduzi ya makubwa ya kuanzisha ya mashamba ndio yameweza kuleta unafuu mkubwa katika kupata mafunzo ya vitendo. Hali ikoje sasa baada ya kuwa tumepata maeneo makubwa kama haya? Mafunzo kwa vitendo kwa wanafunzi yameweza kufaidika vipi, lakini pia yameweza kuleta manufaa gani kwa wanafunzi wao wenyewe, lakini kwa chuo na taifa?
Asante, tumefanya mabadiliko makubwa. Kwanza tumeondoa, sio kwa nia mbaya, tunatumia vibarua wachache sana, kwa sababu zamani ilikuwa ni kwamba tunaajiri vibarua, wanafanya palizi, wananyunyiza dawa, mwanafunzi anakuwa mtazamaji kama anatazama sinema hivi, ili baadaye atajikumbusha, atafanya mtihani. Sasa hivi haya mashamba kwa 90% wanayasimamia wenyewe. Yaani kama sasa hizi watakuwa washaanza kuingia mashambani, utawakuta na majembe na mabuti wamevaa, wanalima, wanapalilia, wanapanda, wanavuna wao wenyewe, hatuwafanyii tena kazi. Kwa tumewajengea ustadi kwa hali ya juu, lakini wanayatumia pia katika utafiti kwa hawa wa shahada ya kwanza, kwa sababu wanakuwa na sehemu ndogo ya utafiti na zenyewe utaona sehemu mbalimbali wanafanya huko. Lakini amekuwa pia ni kivutio. Humu tulimo kuna watu huwa wanaomba getini pale, tunaomba tuingie, tupite, tuzunguke. Kuna watu wanaopenda kufanya mazoezi, kwa mfano wanaona bodaboda labda zinawasumbua njiani, jioni huwa wanatumia mashamba yetu haya, anatembea, wanakimbia, au mtu anachukua kitabu chake anaweza akaja akakaa akajisomea kutokana na utulivu huu uliopo. Kwa hiyo tumeboresha haya mafunzo kiasi kwamba nadhani mnaona hata tunataniwa kwenye social media huko, mtu anakimbizana na ng'ombe, wanakuambia ndio practical ya SUA. Ina uhalisia fulani, sio kama ile, lakini uhalisia ni ule kwamba mwanafunzi wetu sasa anafanya practical hizo kama zilivyo na zinavyotakiwa. Kwa hiyo mwisho wanahitimu wenyewe. Nashukuru mtazamaji.
Sawa, lakini sasa wao walitarajia practical ya kushughulika ng'ombe ukaifanyie wapi? Lazima ukimbizae na ng'ombe. Asante sana. Sasa tunakwenda ukingoni kabisa mwa hii awamu ya kwanza ya kipindi hiki. Labda kuna jambo gani Profesa ambalo ungependa kulizungumza hapa ambalo hatujaligusa bado?
Kuhusiana na haya mashamba ya mfano, labda nieleze tu kwa wapi tunakwenda, maanake tumeeleza tulikotoka, labda wapi tunakwenda. Maono yetu ni yale yale kama nilivyosema, tunataka kuziishi ndoto za Baba wa Taifa kwamba mhitimu hapa awe ni mhitimu aina gani ambaye ana stadi za maisha, sio mhitimu ambaye unampeleka kijijini anashangaa kwanza yale maisha, hajawahi kuona jembe, hajawahi kulishika, hajui hata magugu yakoje au hata ng'ombe, hata kuanza naye kwenda unaenda naye. Kwa hiyo anaweza kuyaishi yale maisha kwanza ya kijijini na akamsaidia Mtanzania wa kawaida ambaye ni maskini anataka kujikwamua kiuchumi kwa kijijini. Kwa hiyo hilo ni la kwanza. Sasa tunachokifanya, tulianza na upande wa uzalishaji, yani supply chain, lakini lengo letu ni kwenda kwenye hiyo value chain, kuongeza thamani katika ule mnyororo. Kwa hiyo haya mashamba ni upande wa kwanza ambao tumeuanza, lakini upande wa pili tunaenda ni kwa ajili ya kuchakata na usindikaji. Nadhani mmekwenda kule Magadu, utaona cha kwanza tumeanza na uchakataji wa chakula cha mifugo. Tulikuwa tunanunua na sasa tumefunga ile mashine ambayo tutakuwa tunachakata wenyewe kwa kununua labda mtama na mahindi na kuchanganya pale, kwa sababu wanaotengeneza huko mjini ni wahitimu hapa hapa au ni wafanyakazi hapa hapa, kwa hiyo ni taaluma iko hapa hapa. Kwa hiyo tunaenda huko kwenye uchakataji, lakini kwenye idara yetu moja ambayo tumeihamishia kwenye shule tarajali au shule inayotazamiwa ya masuala ya uhandisi, ile udara inahusiana na usindikaji wa vyakula, na pale Tumeanza kufunga mashine ambayo inaitwa pasteurizer. Pasteurizer ni ile ambayo inatumika kuua vimelea vya magonjwa ili mtu aweze kunywa yale maziwa yakafungwa kwenye pakti. Kwa hiyo tulikuwa hatuna. Kwa hiyo maziwa tunayotoa kule Magadu sisi tunauza kama maziwa ambayo mtu anaenda kuchemsha nyumbani ndio ayanywe. Lakini sasa tunafunga ile pasteurizer ambao sasa tutayasindika yale maziwa na mtu atanunua maziwa ambayo yako kwenye pakiti, kwenye kifungashio akaenda kuyatumia. Lakini pia tunafunga mtambo wa kutengeneza juice ile ya matunda, mananasi ambayo tumelima hapa, maembe tunayovuna na yenyewe yaende kule kusindikwa ili kuweza kutengeneza juice. Lakini pia nadhani ule mtambo ambao tumeita pasteurizer, moja ya component yake ni kutengeneza maji, wataweza kutengeneza hata maji kwa kiwango kidogo. Sasa hizo ni bidhaa ambazo zitatengenezwa huku mwanafunzi akishiriki. Kwa hiyo kama ataenda kwenye masoko, yule wa kule naye atakuwa na hiyo sehemu. Lakini pia tuna sehemu ambazo labda haziko kwenye mashamba moja kwa moja, lakini bado tutaziingiza kwenye mfano, kwa sababu tuna watu wanaosomea kwa mfano ushonaji wa hizi nguo. Tuna shahada pale inaitwa Bachelor of Science in Consumer Studies. Sasa lengo letu ni kwamba koti nililovaa mimi na yote waliovaa wanafunzi wanaozunguka humu yao yameshonwa na wale wanafunzi pale ambao wanasoma. Kwa wanajifunza kushona pale, lakini ashone na atuuzie sisi wenyewe ambao tutayatumia, kama ni joho la mahafali, kama ni koti la maabara, kama ni overall la shambani na kadhalika. Kwa hiyo tunataka kwenda kwenye hiyo uongezaji thamani na kushirikisha vitengo vingine vya kilimo. Kwa hiyo supply chain tumejitahidi kwa upande wa uzalishaji, na sasa tunataka kwenda kwenye uongezaji wa kitengo cha thamani. La mwisho kabisa ambalo ni muhimu labda ni kwamba alipokuja Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Isdor Mpango wakati wa kumbukizi ya hayati Sokoine, alitoa maelekezo hata kwa kampuni za mbegu kwamba asingetaka kusikia zinazalisha mbegu kutoka nje. Inakuwa inatusaidia. Kabla ya hapo tulikuwa tumeshaomba kibali kwa mamlaka inayodhibiti masuala ya mbegu nchini, yani TOSCI, na sasa wametupa kibali sisi kama taasisi cha kuzalisha mbegu. Kwa hiyo mwaka huu tutaanza na ekari kama 50 za kuanzia ambazo tutazalisha mbegu zetu wenyewe ambazo watafiti wetu wamezitoa za maharage na za mpunga, lakini pia ambazo watafiti wa Tanzania wazalendo wamezitoa za asasa za mahindi, za kunde, za karanga ambazo ziko katika vituo mbalimbali vya utafiti. Kwa hiyo kama kampuni binafsi zinashindwa kuzalisha zile mbegu labda kwa sababu mbalimbali za kibiashara, lakini sisi kwa sababu ni taasisi ya umma na tuna wajibu wa kuendeleza vile ambavyo watafiti wetu wamefanya, sisi tutazalisha mbegu hizo na kuziuza kwa wakulima ambao watakuwa na uhitaji. Kwa hiyo hiyo ndio sehemu kubwa ambayo tunaenda kwa upande wa uzalishaji wa mbegu. Asante.
Asante sana Profesa. Mtazamaji wa TBC1, tunafika mwisho wa ngwe ya kwanza ya mahojiano ya kipindi hiki ambako tumekuwa tunaangalia kwa namna gani ambavyo mashamba darasa yaliyoko katika Chuo Kikuu cha Sokoine yameleta manufaa gani katika kuona kwamba wahitimu wa chuo hiki wanatoka hapa wakiwa wameiva. Lakini umemsikia hapa makamu mkuu wa chuo akihusika na taaluma Profesa Maulidi Mwatawala akikwambia kwamba chuo hiki kimefanya utafiti mzuri mkubwa na kwa hakika wa kizalendo kabisa wa kuona kwamba panapatikana mbegu bora za mazao kadhaa ambazo ukizitumia zinaweza kuvumilia maradhi, zinaweza kuvumilia ukame, zinaweza kuvumilia mabadiliko ya tabia nchi. Lakini kwa bahati mbaya wazalishaji wamekuwa si watu ambao wanatoa ushirikiano kuzichukua hapa na kuzizalisha kwa ajili ya kuziuza. Kwa kuwa chuo hiki kilianzishwa na mzalendo mwanzilishi, mzalendo mahiri, baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, basi uzalendo ule umekuwa unatoka kizazi kimoja cha wasomi hadi kizazi kingine. Na hapa profesa amesema kwamba mwaka huu wameamua wao wenyewe, licha ya kwamba wao ni watafiti, sasa wameamua kuzalisha kwa wingi. Wanaanza na ekari 50 waanze kuzalisha mbegu bora wao wenyewe, na wataweza kuziweka katika vifungashio, na TBC inawaahidi hapa kwamba itafanya kazi ya kuzitangaza mbegu hizo, kwa sababu ni mbegu ambazo haziko kwa maslahi ya biashara, ziko kwa maslahi ya kizalendo zaidi, kuona kwamba Watanzania na hususan wakulima ambao ndio walilengwa na chuo hiki waweze kupata mbegu bora kutoka kwa watafiti wao wazalendo. Mtazamaji, breki alafu tarejea.
Chuo Kikuu cha Kilimo cha Kumbukumbu ya Edward Moringe Sokoine kilianzishwa mwaka 1984 mwezi Septemba. Akitoa hotuba ya uzinduzi wa Chuo Kikuu cha SUA, Baba wa Taifa kipindi hicho akiwa ni rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alitamka na kuagiza ya kwamba Chuo Kikuu cha Sokoine kiwe tofauti kabisa na vyuo vingine. Tofauti kubwa iweze kuletwa katika kuona kwamba chuo hiki kinatoa taaluma kwa vitendo na sio kwa nadharia. Inajulikana kwamba elimu unaitoa kwa njia mbili kubwa, nadharia na vitendo. Lakini mwalimu alisema vitendo ndivyo vichukue nafasi kubwa zaidi kuliko nadharia. Wakati chuo kinaanza, kulikuwa na aina nyingi ya vikwazo. Kwanza, bajeti ya kipindi kile ya serikali Tanzania ilikuwa ni ndogo, lakini pia mahitaji ya wanafunzi ambao walipaswa kuingia katika vyuo vikuu hayakuwa makubwa kama katika miaka hii ya 2020, 2010 na kwenda mbele. Hivyo wakati chuo kinaanza, kilianza pia katika utaratibu. Kwa mfano, kulikuwa na shahada tatu kubwa katika chuo kikuu hiki, tofauti na sasa ambapo kuna zaidi ya shahada 10 na zaidi. Kilianza kikiwa na shahada tatu, shahada ya sayansi kilimo ambayo ilikuwa inahusika na wanafunzi waliojifunza kilimo, lakini kulikuwa na shahada ya sayansi kuhusu misitu na nyingine kuhusu uzalishaji wa wanyama. Moja ya matunda makubwa ambayo yameweza kupatikana katika Chuo Kikuu cha Kilimo cha Kumbukumbu ya Edward Moringe Sokoine ni utafiti ambao umeweza kufanywa hapa katika kuboresha uwezo wa mazao kuzaa, lakini vile uwezo wa mazao kustahimili magonjwa na uwezo wa mazao kustahili mabadiliko ya tabia nchi. Baadhi ya mbegu ya mimea ambayo imefanyiwa utafiti hapa katika Chuo Kikuu cha Sokoine na imeleta matokeo mazuri sana ni kama ifuatayo. Chuo kikuu hiki kina aina tatu ya mbegu za mananasi ambazo zinafanya vizuri sana, kwa maana ya kwanza kuzaa, pili kustahimili magonjwa na tatu kuweza kustahimili ukame au mabadiliko ya tabia nchi. Katika mananasi kuna Smooth Cayenne na MD2 pamoja na Queen Victoria. Kwa hakika kama unaiona picha ya miche ya minanasi hapo, usipoangalia vizuri na kama rangi isingekuwa hiyo ambayo unaiona, ungeweza kusema kwamba hii ni mimea ya mkonge, kwa sababu hayo mashina yake ni makubwa, lakini inaonyesha kwamba yana afya. Haya ni matokeo ya utafiti wa kitaalamu, utafiti wa kizalendo na utafiti uliobobea wa wataalamu walioko katika Chuo Kikuu cha Sokoine hapa Morogoro. Lakini kwa upande wa ndizi kuna aina nne. Kwanza kabisa kuna Grand 9, inayofuata ni Bukoba, ndizi Bukoba. Yawezekana nikisema ndizi Bukoba basi unaweza ukazania kama ile ambayo leo hii unaweza ukaichuma ukiwa kama chumu, au kama unaweza ukaichuma ukiwa Karagwe. Hapana, hii ndizi Bukoba imeshika jina la Bukoba kwa sababu asili yake ni Bukoba, lakini hii iliyoko hapa kwa hakika imeweza kuboreshwa maradufu, kwanza kwa kuweza kuzaa, lakini kustahimili magonjwa na tatu kustahimili ukame. Na jambo aina nyingine ya ndizi ambayo inapatikana hapa ni mtwike pamoja na mzuzu. Zote hizi zimefanyiwa utafiti na zimebadilishwa kabisa viini vyake kuhakikisha kwamba ubora wa ndizi unabakia ule ule kwa maana ya ladha, lakini inawekewa vinasaba vingine kuona kwamba inaweza kustahimili maradhi, kustahimili ukame na kustahimili mabadiliko ya tabia nchi. Lakini zao jingine ambalo liko hapa ni machungwa. Kuna aina 11 za machungwa, na kwa hakika hii nitoe wito kabisa kwa wakulima wa machungwa wengi sana ambao wako pale Michenzani katika mkoa wa Tanga. Wana sababu sasa kubwa kabisa ya kuja katika Chuo Kikuu cha Sokoine wakachukua mbegu ambazo zimetafitiwa na ambazo zinazaa machungwa makubwa na matamu kuliko ambayo wanalima sasa hivi. Kuna aina kama kwa haraka haraka kama tano za machungwa ambazo zimefanyiwa utafiti hapa katika Chuo Kikuu cha Sokoine. Kwanza kuna Grand, lakini kuna Miniora na kuna Washington Navo, halafu kuna Matombo Sweet. Hii Matombo Sweet kwa asili yake kwanza ni tamu na ni nzuri kweli kweli, na inatoka katika mkoa huu wa Morogoro katika milima ya Uluguru. Lakini kutokana na utaalamu wa utafiti na taaluma ambayo wabobezi walioko katika Chuo Kikuu cha Sokoine wameweza kuiongeza maradufu, na inafaa sana kwa ajili ya utengenezaji wa juisi ambayo ni tamu, lakini juisi ambayo ina virutubisho vyote. Lakini aina nyingine ya machungwa ambayo iko hapa ni pomelo. Vyote hivi vinapatikana hapa na lakini aina nyingine ya miche ambayo inapatikana hapa Ni grapefruit au madaransi, ni aina yale machungwa makubwa yale. Hapa kuna aina kama nne ambazo zimefanyiwa utafiti. Kwanza kabisa kuna Red Ruby. Hii nayo ni aina nzuri sana ya machungwa. Alafu kuna Triumph na kuna Ele Valencia na Late Valencia. Hii ni aina moja lakini ambazo ni pacha. Moja inakuwa mapema zaidi, nyingine inachelewa kidogo, lakini zote ziko katika kuona kwamba mkulima anayelima matunda haya ananufaika, kwa sababu moja ya tafiti kubwa ambazo zimefanywa katika Chuo Kikuu cha Sokoine ni kufupisha muda wa mmea kukua na kukusanya nguvu za kuweza kuzaa badala ya kuenda katika ule umri wa kienyeji. Kwa mfano wakulima maembe wanafahamu, unaweza ukakata miaka 4 mwembe haujazaa, lakini utafiti sasa umefanywa hapa kushusha kabisa kile kiwango cha umri wa mwembe kuweza kuzaa pamoja na miche mingine. Lakini hapa pia ni moja kati ya vituo, yawezekana hakuna kituo kingine katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambapo kuna aina nyingi za mazao ya malimao, jamii ya machungwa, ndimu pamoja na limao. Kwa mfano katika limao kuna kitu kinaitwa Rough Lemon. Ladha ya limao ni uchachu. Sasa hii imeitwa Rough Lemon kwa sababu kwa hakika uchachu wake ukichukua kipande kidogo tu kinaweza kukidhi haja ya malimao matatu mpaka manne ambayo yako katika mtaa wako. Lakini vile vile Chuo Kikuu cha Sokoine kimebobea katika utafiti wa zabibu. Hapa wana aina 7 ya zabibu ambazo wamezichukua kutoka katika kituo cha Taasisi ya Utafiti wa Mbegu za Kilimo Tanzania TARI kutoka pale Makutupora, lakini ambazo nitakutajia hapa ni mbili na ambazo ndio bora kuliko nyingine. Kwanza kuna Makutupora Red. Hii kama unapata mvinyo unaotokana na zabibu huyu ya Makutupora Red, kwa hakika utaweza kuona thamani ya fedha ambayo unaitoa kwa ajili ya kupata mvinyo huu. Lakini vile vile kuna Queen of Vineyard. Vineyard ni shamba la mizabibu. Sasa huyu ni kama vile queen. Nadhani unaelewa nini maana ya queen. Karibu mtazamaji katika ngwe ya pili ya kipindi cha Tanzania Mpya, kipindi ambacho kimerekodiwa kutoka katika Chuo Kikuu cha Kilimo cha Kumbukumbu ya Edward Moringe Sokoine katika manispaa ya Morogoro. Hapa tulipo tupo katika kitengo cha mazao ya mboga na matunda chenye ukubwa wa ekari 37.5, takribani hekta 17, na jukumu lake kubwa ni kufundishia kwa ajili ya kufundishia mafunzo ya vitendo kwa wahitimu wa chuo hiki. Lakini hili shamba la mafunzo ni moja kati ya mashamba matatu. Kuna sehemu nyingine kuna shamba tena kama hili na sehemu, lakini hapa ni kwa ajili ya mafunzo ya vitendo kwa ajili ya mazao ya mboga pamoja na matunda. Nimetoka hapa kufanya mahojiano na Profesa Maulidi Mwatawala ambaye ni naibu makamu mkuu wa chuo akishughulika na taaluma. Sasa ninakuja kufanya mazungumzo na Dr. Ramadhani Majubwa ambaye yeye ni mratibu wa mashamba yote ya mafunzo kwa vitendo. Dr. Ramadhani, habari za SUA?
Salama kabisa ndugu mtangazaji.
Nashukuru sana. Kabla hatujaenda katika picha kubwa ya kipindi hiki, watazamaji wangependa kukufahamu wewe ni nani, una shahada gani na nini majukumu yako makubwa katika Chuo Kikuu cha Kilimo cha Kumbukumbu ya Edward Moringe Sokoine ambacho kiko katika manispaa ya Morogoro.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi kimsingi shahada yangu ya kwanza ilikuwa kwenye horticulture ambayo kimsingi ni uzalishaji wa mazao ya bustani, na shahada yangu ya pili ilikuwa kwenye mazao kwa ujumla ambayo ni MSc in Crop Science, na shahada yangu ya tatu ilikuwa kwenye uhifadhi wa mazao baada ya kuvuna, sasa mazao ambayo ni malimbichi tunaita.
Asante sana. Na shahada zote hizi ulizipatia wapi na mwaka gani?
Shahada yangu ya kwanza ilikuwa kuanzia mwaka 2004 mpaka 2007 ambayo kimsingi ilikuwa Sokoine, Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine. Shahada ya pili pia ilikuwa hapa hapa Chuo Kikuu cha Sokoine. Shahada ya tatu ilikuwa Marekani, katika mji unaoitwa Florida, katika chuo kinachoitwa University of Florida.
Vema kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo ulikwenda katika chuo kikuu cha Florida. Unadhani ukiangalia mafunzo uliyopata Florida juu ya kilimo na hapa katika nchi yetu ya Tanzania, si tu katika chuo kikuu cha Sokoine, kuna manufaa gani? Kuna vitu gani ambavyo umejifunza kule unadhani tukivihamishia na hapa tunaweza tukaongeza kasi ya kuweza kupata mapinduzi ya kilimo?
Kikubwa tunachokiona ni mambo ya utendaji. Sasa ukiangalia wenzetu wana nafasi kubwa sana ushiriki wa wanafunzi kwenye hatua mbalimbali za kujifunza.
Yaani kuanzia mwanzo mtu anapoambiwa kuandaa shamba anakuwa anashiriki, mwanafunzi anashiriki kuanzia mwanzo mpaka hatua ya mwisho, mpaka hatua ya uvunaji. Kwa kwetu sisi hapa ilikuwa sehemu kubwa sana, kama alivyokwisha kueleza makamu mkuu wa chuo wa taaluma kwamba sehemu kubwa hapo mwanzoni ulikuta ushiriki wa wanafunzi ulikuwa ni mdogo, na unaweza kuongelea ni miundombinu, lakini kwa sasa hivi miundombinu imeboreshwa. Kwa hiyo tunaangalia hilo kwamba twendane na ulimwengu unavyokwenda, tunahitaji kutoa elimu zaidi kwa vitendo, mwanafunzi ashiriki kuanzia hatua ya awali, na hiyo tunamaanisha kwamba uelewa unaweza ukawa juu, na hatuzalishi tu watu ambao wanakuwa ni watu wa kuangalia nadharia, ni watu ambao wanaweza kufanya kwa vitendo kile ambacho wanajifunza.
Vema sana. Sasa twende katika eneo muhimu kabisa la haya mashamba darasa. Moja kati ya kitu ambacho nimejifunza na kimenishangaza sana katika mazao yote ambayo nimewakuta kwenye mashamba darasa, muonekano wake ni tofauti kabisa na yale ambayo ninaona kwa wakulima wa kawaida. Kwa mfano, migomba ambayo nimeikuta hapa, nimeikuta ni migomba ambayo ni mapande. Unaweza ukasema yani kama ingekuwa ndio labda kwa binadamu au ni wanyama, basi ungesema ni wale ambao kama mabodybuilder. Yani ni kwanza mgomba ni mnene sana, umepanda juu, lakini pia mikungu yake ni mikubwa. Lakini vile nimeweza kuona mananasi, isingekuwa rangi ya yale mananasi ningeweza kusema kwamba huu ni mkonge, manake imekuwa ni kubwa sana. Lakini vile vile mazao mengine nimeambiwa kuna zabibu. Sasa waeleze watazamaji, nafahamu tofauti ya miche ambayo iko hapa na ya kule nje ni kwamba hii imetokana na utafiti ambao umefanya. Je, hii miche ambayo mnayo hapa, mazao ambayo mnalima hapa yana sifa gani ukitoka zao moja mpaka jingine? Kwa mfano ukianza labda mathalani na nanasi, ukaja na ndizi, ukaja na zabibu, kwa kadri mwenyewe utakavyoona.
Sehemu kubwa ya mazao ambayo tunayo hapa ni mazao ambayo pengine yameshafanywa utafiti hapa chuoni na kuyahakikiwa kwamba ni mazao ambayo yanafanya vizuri. Nikianza na miembe, tuna aina zile ambazo kimsingi zinafaa sana kwa ulaji. Na hizi tuna maembe wanaita kenti, tuna keiti, tuna mulgoba, tuna apple, mango, na vile vile tuna embe ambalo tunaliita bolibo. Hayo yanaingia upande kidogo, yanafanania kidogo na yale ya kienyeji, lakini kidogo eneo na lenyewe limeboreshwa. Kwa hiyo kwa maembe hayo ambayo tunayo, ambayo sifa yake kubwa ni kwamba hayana nyuzi kama yalivyokuwa maembe sindano mfano. Na maembe haya yana muonekano mzuri, ukubwa na ladha iko tofauti sana ukilinganisha na maembe ya kawaida. Kwa hiyo kwa maembe haya mengi yamezalishwa kwa kutumia teknolojia ambayo ni ya ubebeshaji wa kawaida, lakini sasa maembe haya ili kuhifadhi vinasaba ambavyo vipo kwenye maembe haya, tunahitaji zaidi kutumia mbinu za kisasa za uzalishaji. Na hapa badala ya kutumia mbegu, sisi huwaga tunatumia ubebeshaji au tunaita grafting kwa kitaalamu. Na grafting inafanyika kitaalamu kwa maana gani? Kwa maana kwamba tunakuwa na mmea shina ambao kimsingi huu unakuwa ni mmea ambao unastahimili mazingira ambapo pengine unataka uzalishe, kama ni ukame, lakini pia kama inaonekana sehemu ambapo kuna magonjwa, unachagua mmea shina ambao kimsingi unaweza kustahimili hizo hali zote. Lakini pia juu yake unakuwa unabebesha mti ambao tunaita sasa scion, ambao ni mmea uzalishaji ambao tunaotarajia sisi. Inaweza ikawa ni apple, inaweza ikawa ni kenti, ile yenye sifa ambazo wewe unazihitaji. Sasa kinachofanyika, ule muunganiko kidogo unahitaji utaalamu wa kuunganisha. Na ukishafanikisha uunganishaji ni kwamba mmea ambao unauzalisha unakuwa na sifa ya kustahimili mazingira ambapo pengine mmea wa kawaida usingeweza kustahimili. Sasa ni mimea mingi ambayo unaiona pale ambayo sisi tunayo na pia ambayo tunazalisha, miche yetu mingi iko katika mfumo wa namna hiyo. Tumetumia miche shina ambayo kimsingi ina sifa sahihi za mazingira mengi ambayo yanaweza kufanya vizuri katika mazingira ya kawaida ya Tanzania. Lakini pia tumetumia ile mimea ambayo ni uzalishaji ambayo tunaita scion, ambazo kimsingi zina sifa sahihi kwa ajili ya maembe ya ulaji.
Vema sana. Moja kati ya shida kubwa ya miembe ya kienyeji ni kwanza unakuta imekaa muda mrefu, lakini la pili uzalishaji wake ni mdogo sana. Hilo katika utafiti wa miembe mlionao mmerekebisha vipi?
Ukiangalia kwenye miembe ambayo tunaizalisha, sifa yake kubwa ni kwamba inazaa kwa haraka. Na tulichokifanya hapa ni kupunguza ule muda ambapo mmea unatakiwa ukae kwa ajili ya ukuaji. Kama ilivyokuwa kwa binadamu, mmea wote ambao unaanza kwenye mbegu unahitaji kukua upate kimo, lakini pia uweze kujenga ile nguvu ya kiafya ya kuweza kustahimili mzigo wa uzazi. Kwa hiyo kwa sisi kufanya grafting au budding, ina maana kwamba tunasitisha ule muda ambao kimsingi mwembe ungetakiwa uchukue, au mmea jamii ya matunda kwa zile ambazo tunazifanyia grafting hapa, tunafupisha ule muda ambao mmea unatakiwa ukue, na badala yake mmea ule ambao tunaubebesha juu unakuwa ni mmea ambao tayari ushakomaa kiuzazi. Kwa hiyo Kwa maana kwamba utahitaji tu mwaka mmoja na nusu miwili kuanza kutoa maua ya kwanza. Na lakini kitaalamu huwaga tushauri sana mmea huu uachwe kwa muda mrefu. Yaani uachwe kwa maana yale maua ya kwanza uyaache. Kwa tunashauri yale maua ya kwanza unayaondoa. Kwa hiyo angalau ndani ya mwaka mmoja na miwili na nusu unaweza ukaacha mmea ukiwa tayari ushajenga matawi ya kutosha, na kuanzia pale unaanza kupata matunda ya uhakika.
Asante sana. Twende katika zao la nanasi ambao nimeliona limestawi sana. Hili lina taarifa gani za kisayansi, taarifa za kitafiti ambao kwa hakika linaweza likajibu maswali ya wakulima wengi wa mananasi hapa nchini?
Asante sana. Kiuhakika ni kwamba nanasi ambazo tunazo sisi hapa ni aina mbili. Kuna Smooth Cayenne na Queen Victoria. Kwa bahati mbaya Queen Victoria imekuwa imeanza kuadimika. Kuna aina nyingine ambayo ililetwa kwa nchi yetu ni kama mpya, wanaita MD2 hii, au kwa jina jingine wanaita mpingo, nayo tunayo. Kwa hiyo tuna mchanganyiko wa aina kama tatu hapa. Lakini sifa kubwa ya nanasi katika uzalishaji ni kwamba nanasi ni zao ambalo linahitaji siku ambao mchana mfupi. Ina maana kwamba halihitaji siku nyingi, mwanga mwingi kwa siku ili iweze kuweza kutoa maua yake. Kwa hiyo tofauti na mazao mengine pia nanasi ni kwamba unaweza ukaliharakisha kuweza kutoa maua, lakini kuharakisha kwake unaweza ukatumia kemikali ambayo inaitwa ethylene. Na hii unaweza kuwa kuna jamii mbalimbali ya hizo kemikali ambayo kimsingi ile ambayo ni maarufu inaitwa ethephon. Sasa kwa mmea ambao ushakomaa wa nanasi unaweza ukaumwagilia hii kemikali inaitwa ethephon, na ukishaimwagilia mmea huu unaweza ukafupisha ule muda wake ambao unatakiwa uchukue kwa ajili ya uzaaji wa kawaida. Hiyo ndio sifa kubwa ya nanasi.
Asante sana, asante sana. Twende katika zao jingine ambalo tumelishuhudia hapa. Hebu tuanze na migomba kwa maana ya ndizi. Mnazo aina ngapi za migomba hapa na manufaa yake kisayansi lakini pia kwa wakulima?
Migomba tunazo aina kama tatu ambazo kimsingi kwa magrupu makubwa tunazo mbili. Kuna zile ambazo tuna migomba ambayo tunaizalisha kwa njia za kawaida ambapo tunachukua vikonyo kutoka shambani, lakini kuna ile migomba ambayo tunakuwa tunaizalisha kwa kutumia njia ya chupa au tunaita tissue culture. Sasa sisi tunapendekeza sana kwa mkulima ambaye anataka kuanzisha shamba lake ambalo ni safi, aanze na mimea ambayo imezalishwa kwa kutumia tissue culture au njia ya chupa. Na inakuwa ni ya manufaa kwa maana moja. Mimea mingi, magonjwa mengi yanayotokea kwenye mashamba ya migomba huwaga yanatokana na athari za miche ambayo inatumika kama sehemu ya kwanza kuzalishia. Kwa maana kwamba ile miche mtu anayochukua kutoka shamba moja kupeleka shamba jingine kuzalisha. Sasa ukitumia miche ya chupa, uzuri wake ni kwamba ile miche kwanza inakuwa ina sifa ya kuota kwa pamoja, inakuwa na kimo kimoja. Lakini uzuri ni kwamba pia inakuwa haina magonjwa, haina virusi, haina bakteria. Kwa hiyo ni mgomba ambao kimsingi unaondoka ukiwa na afya kutoka kwenye maabara. Na unazalishwa kwa njia ya kawaida kabisa. Ukishatengenezwa kwenye maabara ambao kimsingi tunachukua miche kutoka shambani, inaenda maabara, ikifika maabara inatakaswa, baadaye inazalishwa kwenye chupa, baada hapo inatolewa inapelekwa nje. Ikifika nje inakuwa inawekwa kwa muda fulani ambapo iweze kutoa kujenga ile nguvu ya kwenda shambani. Baada hapo tukiweka shambani, migomba hii inakuwa ni tofauti sana na migomba ya kawaida. Utofauti wake ni kwamba inaweza kustahimili magonjwa, kwa maana pia ina uwezo pia wa kuanza katika mazingira ikiwa yenyewe na afya kamili, tofauti na migomba mingine.
Asante sana. Lakini pia nimeangalia katika swala la uzazi, nimeona migomba yake ni yale matunda yake ni makubwa sana. Hapa nini, kuna siri gani hapa?
Siri kubwa ni matunzo. Mara nyingi katika wakulima wengi wanakwama katika hatua ya kwanza. Katika kitaalamu katika uzalishaji tunasema hatua ya kwanza ni uchaguzi wa mbegu. Inaweza ikawa ni mbegu ambayo kutokana na soko unalohitaji, lakini ukishaichagua mbegu ambayo unaitaka, kitu kingine ni matunzo shambani. Unafanyaje matunzo yako shambani? Kuanzia jinsi gani unaandaa shimo, unautunza ule mti kwa mbolea, matunzo ya kuweza kuangalia kama kuna magonjwa. Hiyo ndio sifa kuu ambayo sisi tunafanya. Kwa hiyo tunaweza tukawa tuna jamii za kawaida kabisa ambazo wengine wanazo, ukijumlisha na hizi za kisasa ambazo tunazo, lakini tofauti ya kubwa ambayo unaweza kukuta mche wetu unakuwa mkubwa kuliko mwingine ni yale matunzo ambayo tunatoa. Shimo linatayarishwa linawekwa mbolea ya kutosha, mmea unalishwa vyakula vya kutosha, lakini management yake inakuwa ni ya kutosha kabisa.
Asante sana Dr. Ramadhani Majubwa. Mtazamaji Unaweza ukaniona hapa ninacheka ni kwa sababu amesema kwamba kuna vigezo vya wewe kuweza kupata mavuno mazuri katika shamba lako, lakini kigezo cha kwanza kabisa ni mbegu. Kwa hiyo inawezekana kabisa kilimo ni mbegu. Bila ya kuwa na mbegu bora, tayari unakuwa umeshaanza kukiendea kushoto au kinyume kilimo, na moja kwa moja tu lazima kitakutupa na utabakia kulani. Kumbe kilimo sio tatizo, tatizo ni wewe kwa sababu uchagui mbegu bora. Nakwambia sasa kwamba mbegu bora ziko SUA, mbegu bora ziko wakala wa mbegu za kilimo Tanzania ASA, ambao na wao wako hapa hapa katika manispaa ya Morogoro. Unaendelea kufuatia kipindi cha Tanzania Mpya ambapo tupo katika mashamba darasa ya Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine ambacho kiko katika manispaa ya Morogoro. Dokta, tunakwenda ukingoni mwa kipindi chetu. Hapa imeelezwa kwamba pia mna miche lakini mbegu bora kabisa za zabibu ambazo mmesema kwamba ni katika kuona ni kwa namna gani ambavyo mnaweza mkaona mkapeleka katika maeneo kadha ya Tanzania kuweza kustawi, lakini pia inawezekana mbegu. Hebu tuiangalie hii zabibu, mna aina gani ya mbegu za zabibu na uwezo wake ukoje katika kuweza kutoa mavuno bora kabisa kwa wakulima na hivyo kuwasaidia kupata kipato kikubwa na kuweza kupambana na umaskini?
Kwa hapa tunazo aina kama 7 hivi ambazo tunazifanyia majaribio, na aina zote hizi tumezitoa kutoka kituo cha utafiti kinachoitwa TARI Makutopora. Na lengo hasa la kuweza kuleta, nafikiri lishaelezwa na makamu mkuu wa chuo kwenye taaluma, kwamba ni kuweza kuona aina gani ya zabibu inaweza ikafanya vizuri katika mazingira yetu haya. Katika hizi aina 7, miongoni mwake ni zile ambazo pia zimetengenezwa kwa mazingira ya Kitanzania, ikiwemo Makutopora Red. Na tunazo pia aina nyingine kama Queen of Vineyard, tunayo aina nyingine ambayo wanaita Muscat of Oman. Hizi zote ziko katika chuo chetu hapa tunazifanyia utafiti. Shida kubwa ambayo ipo ni kwamba zabibu ni zao ambalo linapenda kidogo hali ya ukame kwenye hewa. Yaani kwa maana kwamba haihitaji unyevu mkubwa sana katika anga. Ukiangalia Dodoma, sehemu kubwa ya eneo lile ni kwamba linakuwa ni kavu, lakini pia anga yake inakuwa haina unyevu wa kutisha. Na unyevu una athari kubwa sana kwenye utokaji wa magonjwa yale, hasa yale ambayo yanatokana na ukungu. Sasa kwa aina zile ambazo tumezileta hapa, ni hasa ni kuweza kuona ni jinsi gani zinaweza zikafanya vizuri katika mazingira ya Morogoro ambayo kimsingi kuna hali ya unyevu mkubwa sana kwenye anga. Yaani kuna high relative humidity kwenye atmosphere. Sasa sio aina zote zinaweza zikafanya vizuri kimsingi kutokana na maumbo yake jinsi ilivyokuwa zimeandaliwa. Kwa hiyo kwa sasa ni sehemu kubwa ya majaribio ambayo hasasa ni kuweza kuona aina gani inaweza ikastahimili kashikashi za unyevu mkubwa kwenye anga, pamoja na kwamba kuna hali ya soili ambayo tunasema ni udongo kwa ujumla, ambao kimsingi unaweza ukadhibiti kwa maeneo yote. Kitu kikubwa ni hali ya hewa ambapo zabibu unaweza ukaizalisha.
Vema sana. Sasa tujaribu kuangalia katika mazao ya bustani ambapo tupo hapa katika eneo la kitengo cha mazao ya mboga pamoja na matunda. Kuna matunda gani au mboga gani ambazo mmezifanyia utafiti na performance yake katika uzalishaji ni mzuri na unatia moyo?
Kimsingi tunazo aina kadhaa. Tuna nyanya chungu, lakini pia tuna cabbage iko pale, lakini pia tunazo broccoli, tunazo cauliflower, zote tunazalisha.
Uwezo wake wa kuhimili magonjwa, kustahimili ukame na mabadiliko ya tabia nchi ikoje?
Uwezo wake sio mbaya. Mfano nikianza na nyanya chungu, ziko aina nyingi. Hapa tuna aina kama tatu. Tuna Tengeru White, tuna Manyire Green, na ukiangalia ustahimili wake kwenye magonjwa, lakini pia uzaaji unatofautiana katika hizi aina. Kwa hiyo mfano kama Tengeru White inafanya vizuri sana kwa uzaaji, lakini ukiangalia Manyire Green uzaaji wake sio mzuri sana. Hizi zimefanyiwa utafiti mzuri sana na kile kitengo cha uzalishaji wa mazao ya bustani kilicho Arusha cha AVRDC. Na sisi sehemu kubwa ni kama tunakuwa tunazalisha kwa ajili tu ya mauzaji kwa hapa.
Vema sana. Tunapokwenda ukingoni mwa kipindi hiki, kuna mambo gani mengine ambayo unaona ni vema ukayazungumzia hapa kwa manufaa ya watazamaji wetu?
Kikubwa mimi nasema kwa labda wakulima wetu, ninachoweza kushauri ni kwamba msingi mzuri wa kilimo unaanzaga mara nyingi na mbegu. Na kama ilivyokuwa imeelezwa hapo awali ni kwamba msingi wetu sisi kama chuo tunaanza kwenda kwenye uzalishaji wa mbegu kwa ajili ya kuimarisha eneo hilo. Tunaamini kwamba nyumba yote inahitaji msingi imara, na msingi imara kwenye kilimo ni mbegu, alafu matunzo ni kitu kingine ambacho kinafuata baada ya hapo. Sehemu kubwa ya Wahitimu wa sasa iko tofauti sana na wahitimu wa zamani. Kwa zamani kidogo unaweza kusema kulikuwa kuna ile misingi imara, lakini baadaye kidogo katikati hapo ilitokea kwamba wanafunzi namba ilikuwa kubwa, kwa mafunzo kwa vitendo ilikuwa kama yamepungua na miundombinu ilikuwa ni kidogo haijatanuliwa. Lakini ukiangalia kwa sasa hivi kwa kuanzishwa shamba la mfano, tunaweza tukaona kwamba tumekuwa na namba kubwa ya wanafunzi kama SUA, lakini miundombinu ya ufundishaji hasa kwa vitendo imeongezeka. Na tunajaribu kuona kwamba pia hata utendaji wa wanafunzi katika soko, tuseme katika wale waajiri, wanakiri kwamba kabisa kwamba mtu wa SUA ni mtu ambaye ni imara, kwa maana kwamba anaweza kufanya katika mazingira yote, na hata katika utendaji inakuwa ni tofauti sana na wanafunzi kutoka katika vyuo vingine. Kwa sisi tunajivunia kwa hilo na tunaamini ya kwamba kwa miaka hii inayokuja SUA inaweza ikatoa wale graduate ambao kimsingi inaweza ikawa ni sehemu kubwa watu ambao wanaweza kujiajiri wenyewe, lakini pia watu wanaweza kaajirika na kuwa na sifa imara sana katika kazi.
Dokta, nakushukuru sana.
Asante sana.
Asante sana mtazamaji, asante sana mtazamaji wa TBC1. Tunafika mwisho wa kipindi cha Tanzania Mpya, kipindi ambacho kimerekodiwa kutoka katika Chuo Kikuu cha Kilimo cha Kumbukumbu ya Sokoine hapa katika manispaa ya Morogoro. Kwa hakika mtazamaji wangu, ninaamini kabisa kwamba hiki ulichoweza kujifunza leo kimeweza kukupa aina mpya kabisa ya taarifa ya mbegu na manufaa mbalimbali ambayo wahitimu wanayapata hapa. Mtangazaji wako Lugenzi Kabale, kwa sasa nasema bye bye.